Anaenda kuwa mlezi wa wengi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka kanisani usitoke ukawa uko mtu ambaye ni kisirani na uanze kusema kwamba watu ni wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unaleta hatred between somebody and somebody, basi shetani amekuhaya. Hallelujah, you will not see heaven. Praise the Lord. When you have a good heart, and when you have a good heart, the Lord will manifest in your life. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Matthew chapter number 5 verse 8, heri wenye mioyo safi maana watamuona Mungu. Unapokuwa na moyo safi, you shall see God in your plans, you shall see God in everything you do. Kuwa na moyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ukaweze kuwa na moyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tu kwamba tukaweze kusimama. Unisamehe tu kwa sababu ya muda, maana sitaki niweze kwenda, sijui kwenda haraka. Praise the Lord. Lakini muda ikituruhusu, siku nyingine tunaweza kuja tu, we are one family. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasikia kwamba nikaweze kuomba na Pastor Godi na mke wake pamoja na wale ambao kwamba ni watumishi walio katika nyumba hii. Praise the Lord. I feel in my heart that I may bless them, kwamba chochote ambacho kwamba ni kizuizi kikaweze kuondoka na kunaenda kuwa na ushuhuda in Jesus name. Praise the Lord. Kunaenda kuwa na ushuhuda in Jesus name. Kuna kitu mama amesema, there is nothing which is impossible before God. Kuna zile baraka ambazo zinatoka kwa wazazi waliyekuzaa. Ukiona mama amefurahia hivi na ametamka kitu, usije ukajiuliza kwamba itatoka wapi, kwani gari ni nini? Mungu akiamua kubariki, si inapatikana tu. Praise the Lord. Hata Godi ako na driving license, inapatikana tu. Praise the Lord. Na wale wenye mko hapa mkaweze kusimama nao. Asifiwe Yesu. Na Mungu atajitukuza. Kwa hivyo ningependa kwamba akaweze kuja hapa mbele tukaweze kuomba. Najua kwamba kuna wengine ambao kwamba wanaenda mbali na kuna wengine ambao kwamba hata mate iko kwa mdomo ako mengi, na wanataka wakaweze kufinya finya hiyo kitu iko kwa kona pale. Praise the Lord. Inafika.